Nachoweza kusema tu ni kwamba kesi ilipofikia upelelezi, jalada liko kwa DPP Dodoma.
Kwa DPP. Okay.
Hiyo maamuzi yatatoka hukule,
Okay.
kwa sababu unafahamu siku hizi sisi hatupelelezi na kuandaa mashtaka.
Okay.
Angekuwa tunaandaa mashtaka wangepelekwa wote tuliokuwa tunawakamata, lakini wampeleka kule kwa ajili ya kupata ushauri wa kisheria na pengine ya kuprefer charge kwa ajili ya kuwashtaki wahusika.
Labda kwa ukubwa wa kesi jinsi ambavyo ilikuwa na hofu ambavyo ilikuwa imetanda na jinsi ambavyo nchi ilitikisika kipindi hicho, ni nini kinafanya swala hili linachukua muda mrefu kiasi hicho?
Hili swala ni linachukua muda mrefu kwa sababu washtakiwa wengine ni foreigner, wako nje ya nchi.
Okay.
Kwa mfano driver alipokamatwa huyu Bwana Farid alidai kwamba wahusika ni wa South Africa.
Okay.
Hata aliyowatorosha anasema ni wa South Africa, aliwasindikiza mpaka Morogoro, maelezo yake hayo.
Okay.
Sasa ili ukakamate huko nje ya nchi ni ofisi ya Interpol, International Police, wao ndio wanaweza kucoordinate na nchi ambazo kimsingi tunafanya kazi pamoja nao, South Africa ikiwemo, ili kuwatafuta wahusika.
Okay.
Kwa hiyo unajua likishagusa watu nje ya nchi kuna gharama za ufuatiliaji na nini, ndio maana inachukua muda.
Labda wasiwasi wa Mheshimiwa Rais umekuwa kwenye hawa ambao wako Tanzania na watu ambao tayari walishakamatwa, alitarajia pengine siku.
Majibu nimekupa, nakwambia liko kwa DPP. Kwa hiyo maelezo hayo siwezi tena kuyasemea.
Na vipi kuhusiana na ile gari? Bado alikuwa na shaka kwa nini ile gari majambazi watekaji walitelekeza gari pamoja na silaha.
Kumbuka hawa kama wanavyoelezwa na Twalibu ni foreigner, walikuwa wanatoroka baada ya kuona wakati wote tungewafikia,
Okay. Okay.
lakini kuzitelekeza zile silaha ndio maana wakataa kulichoma gari, ilikuwa ni kuharibu vielelezo.
Ni kuharibu vielelezo, lakini wasiwasi
Kuharibu vielelezo ambavyo Twalibu leo amekamatwa na wao uwezekano wa kukamatwa huku, ina maana silaha zile zingekuwepo zingeendelea kuwaunganisha na tukio la utekaji.
wa Mheshimiwa Rais labda ilikuwa ni kwa nini watelekeze silaha ambazo pengine zingewasaidia katika mapigano baadaye endapo wangekutana na nyinyi.
Inategemea silaha mbili dhidi ya nguvu tulionayo jeshi la polisi, hatuwezi kuwasaidia, watakufa nazo. Kwa hiyo waliona njia pekee ni kutoroka kimya kimya, na hizo ni mbinu za kihalifu tu.
Asante. Okay.
Ndio.
Asante sana kamanda. Asante.
Taifa TV. Easy as it is.